Oh, inakuaje? Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shneda himself na niko hapa kwa ajili ya kuupdate na kukupa matukio yote ya habari za kiburudani pale ambapo yanatokea. Na leo tunaruka na story ambayo inamhusu producer wa muziki wa kizazi kipya S2Kizzy, ambaye kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameweka habari ambayo ya kuhuzunisha kidogo, ambayo ikiwa inahusisha kuvamiwa na kupigwa studioni kwake. Nikisoma maelezo ambayo ameandika mtu mzima S2Kizzy kwenye Instagram yake, inadai kuwa nimevamiwa studio na kupigwa na kufanyiwa uharibifu wa studio nzima, kuvunjiwa vifaa vya studio na hawa wanaodai ni security na pia ni ulinzi shirikishi. Studio kulikuwa na watu ambao pia walipigwa kama wezi. Wanawake walizalilishwa ikiwemo kuvuliwa nguo, kupigwa na kufanyiwa vitendo vya kinyama. Nimesikitishwa sana na nimekatishwa sana tamaa. Mimi kama kijana ambaye natafuta riziki, kazi zetu tunakesha, tunahangaika, lakini mwisho wa siku tunavunjwa sana moyo na vitu ambavyo havina hili wala lile. Ndio ujumbe huu hapo ambao aliuandika mtu mzima S2Kizzy kuhusiana na tukio zima la yeye kuvamiwa na kupigwa studioni kwake. Kisha akatagi vyombo vyote vya habari vya hapa nchini Tanzania ili kutoa sapoti na kuhabarisha kuhusiana na taarifa hizi. Sisi kama EATV na EA Radio Digital tumejaribu kumtafuta producer huyo S2Kizzy ili atolee ufafanuzi zaidi juu ya hili swala na chanzo chake ni nini mpaka imefika hatua ya yeye kuvamiwa na kupigwa. Ila kwa bahati mbaya sana S2Kizzy hakuweza kushika simu yake, yani simu ilikuwa inaita tu, hakuweza kuipokea. Na ukishuka chini kwenye comment ambazo wameandika wadau na wasanii na mashabiki kuhusiana na hilo, wamempa pole na kumtia moyo kwenye hichi kipindi ambacho anapitia kwa sasa. Kwa mfano mtu kama Young Dar es Salaam, yeye ameweka alama za kuhuzunishwa, yani emoji za kuhuzunishwa. Msanii wa hip hop wa kike nchini, namzungumzia Rosa Ree, yeye alicomment akasema pole sana, Mungu akufanyie wepesi, yatakuwa sawa. Mkali wa R&B Bongo Belle 9 yeye akaandika so sorry my brother, na wasanii wengine wengi. Hii hapa ilikuwa ni YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shnede himself. Asante kwa kulike na kusubscribe na kucomment kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Kwa habari zaidi tuendelea kukupatia kadi ambavyo tutakuwa tunapata update kuhusiana na hili tukio zima.